Unajua kwamba mtoto wa Tanasha Donna tangia azaliwe kumekuwa na maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, lakini kumekuwa na gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto huyo, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuliweza kuonyeshwa mtoto huyo upande wake wa sura yake, yani upande mmoja wa sura yake, lakini hatukuweza kuonyeshwa sura kamili, na baadhi ya watu wakasema kwamba nywele zake ambazo anazo mtoto huyo ni design kama ya Uarabu fulani, wengine wakasema Mchina, lakini kila mtu akawa anaongea la kwake na kusema kwamba mtoto huyo labda Diamond Platnumz ameweza kuibiwa. Maana kuna watu wengi waliweza kuweka comment kwenye Instagram ya bibi yake mtoto huyo, yani Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ndo mtu wa kwanza kabisa kuonyesha upande wa sura ya mtoto huyo, ila pamoja na nywele za mtoto huyo. Kwa hiyo kulikuwa na story nyingi na watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz safari hii ameweza kuibiwa, kwamba mtoto sio kwake, kwa sababu mtoto huyu ana muonekano kama wa kishomeshome fulani na nini. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi, ila dada Diamond Platnumz, Esma Platnumz, akasema kwamba mtoto yule ni wa Diamond Platnumz na jinsi ambavyo anaonekana sasa hivi ni kwamba tu atabadilika baadaye, atakuja kwenye muonekano wake halisia, lakini sasa hivi kwa sababu ni mdogo, kwa hiyo ndio maana anakuwa na muonekano ule ambao sasa hivi yuko nao. Kwa hiyo tegemee kwamba mtoto huyu atabadilika, lakini wambea wa Instagram wamekuwa na kama design kama wamepinga kile ambacho dada huyo ameweza kukiongea, kwa sababu mtoto huyo leo ameonyesha kidogo sura yake yote hadi macho nini, akawa anapiga miayo na nini, so unajua tena mtoto mdogo tena. Sasa watu wakamwangalia vizuri wakasema kwamba hapana, hapa Diamond Platnumz ameweza kuibiwa, sababu mtoto huyo afanani baba yake, afanani hata na mama yake. Kwa hiyo kitendo ambacho watu wanasema kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi umeibiwa, sababu mtoto huyu haufanani naye kabisa, hata mama yake mwenyewe afanani naye. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye ameweza kusaidia kule Nairobi, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba rangi ya mtoto huyo ni mweupe, lakini nywele zake pia ni kama za ushombe ushombe fulani. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inaweza kuwa kwamba dada huyo Tanasha Donna anaweza kawa na mume kule ama mchepuko ambao umeweza kuweka mimba hiyo, lakini Diamond Platnumz ameweza tu kupewa, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni tajiri kidogo, anajiweza. Kwa hiyo hata akiwa amempa mtoto huyo Diamond, kwa hiyo atakuwa mtoto wa kishua na nini. Kwa hiyo ndio sababu ambayo bimdada Tanasha Donna ameweza kumpa mtoto Diamond Platnumz. Lakini watu wanajiuliza maswali mengi kwamba Diamond Platnumz hajaenda kupima DNA kama ambavyo waliweza kufanya kwa bimdada Zari the Boss Lady. Tunafahamu kabisa kwamba mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah waliweza kupima DNA na akahakikisha kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini pia walikuwa wanajua kabisa jinsia ya mtoto huyo. Kwa hiyo kwa Tanasha Donna tuliambiwa tu kwamba mtoto atazaliwa wa kiume, lakini kuna watu wakasema kwamba watoto watakuwa mapacha, ila kitu ambacho kimefanana ni kitu kimoja tu kwamba mtoto huyu atakuwa wa kiume, na kweli tumeona kwamba amekuwa wa kiume. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wanasema kwamba watakuwa mapacha, nahisi tu tumedanganywa, kwa sababu walisema kwamba mtoto huyu ananunuliwa nguo mbili mbili, yani wakinunua ya kiume basi pia wananunua na ya kike. Kwa hiyo walisema kwamba yaweza kuwa chochote kikajitokeza kwamba watoto wakazaliwa wawili mapacha ama vipi. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo zina trend sana. Wewe tuachie comment yako kwenye comment section. Kwa upande wako, je, unahisi kwamba mtoto huyu wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna kama hivyo anavyosema kwamba Diamond sio mtoto wake, kwa upande wako pia umeichukuliaje? Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hadi sasa hivi hajaongea chochote kuhusiana na hiyo issue ambayo watu wanaiongea, kwa sababu anajua kabisa kwamba hao ni mwambea tu wa Instagram, kwa sababu akiwajibu atazidi kuwapa kiki na kuendelea kusema hiki ambacho wanaendelea kusema. Na kama unakumbuka kwamba mtoto huyu aliweza kuzaliwa tarehe 2, na watu wakasema kwamba mtoto huyu tarehe yake kuzaliwa na baba yake wamefeki na nini. Kwa hiyo kulikuwa na story nyingi na bado zinaendelea kuwa na story nyingi kuhusiana na mtoto huyo, ambaye mtoto huyo anaonekana kabisa kuwa na utata mwingi ambao hadi sasa hivi hatujajua ni nini ambacho kinaweza kuendelea kupitia mtoto huyo. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kukusanua. Kufanya ni kuendelea tu kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, kuacha comment yako, kulike na kushare habari hii.